Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, unaendelea kujifunza kupitia chaneli yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu zuri, ni wapi ambapo makanisa ya kweli au kanisa la kweli lilipoacha kweli na kugeuka kuwa pango ya wanyang'anyi pamoja na safina ya ibilisi kupeleka watu motoni. Katika part 1 na part 2 tumezungumza vya kutosha. Sasa nikukaribisha katika part 3 ili tuweze kuelewa. Naomba nianze kwa maombi ili tuweze kwenda sawa sawa na makusudi ya Mungu wetu. Mtakatifu Mungu Baba, tunakushukuru sasa kwa maana umetupa tena wasaa tupate kuendelea kupokea ujumbe huu. Ninajikabidhi mikononi mwako, ninakabidhi na mtazamaji na mfuatiliaji mikononi mwako. Roho Mtakatifu tufundishe sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, macho yetu ya rohoni yakapate nuru na masikio ya rohoni yakapate kupokea sawa sawa na kusudi lako Mwokozi. Katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako. Amen. Katika part 1 na part 2 tuliangalia mambo ambayo yamekatazwa kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo yanapofanywa na mtu au na kanisa, basi Mungu analiacha hilo kanisa. Ndio maana Yesu akamuuliza, Bwana, mbona ulipanda mbegu njema, imekuwaje leo kuna magugu? Akasema ni kweli nilipanda mbegu njema, lakini wale walinzi walipolala usingizi, basi adui akaja akapanda magugu. Ndivyo ilivyo. Ilivyokuwa ni miaka ya 90, huwezi kukuta kanisa la wokovu watu wakiwa humo sio wameisuka nywele, si watu wamevaa masuruali. Sio kwamba watu walivaa suruali wale hawakuwepo, walikuwepo, japo sio kwa wingi sana, lakini huwezi kukuta mtu aliyeokoka hata nyumbani kwake amevaa hivyo. Au huwezi kukuta mambo kama michango makanisani, la hasha. Watu walikuwa na furaha ya ibada wakati huo. Yaani anatoka nyumbani siku mbili kabla ya ibada, yaani anajiandaa, muda wa ibada ni saa 10:30, lakini saa 8 yuko tayari, ana furaha. Ikifika ibadani hakuna drama, hakuna nini. Watu walimsifu Mungu kwa vinanda vya nyuzi 10, yani kupiga makofi, lakini furaha timilifu ya ibada ilikuwepo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwepo. Watu waliishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Imani ilikuwepo. Lakini sisi sasa tunasema wa kizazi kipya ambao tunaona kila kitu ni sawa, tunafikiri tunaweza tukachukua vitu vya shetani na kuvifanya kwa Mungu na vikawa vya Mungu. Basi tunapoteza nguvu, tunapoteza macho ya kiroho, tuna elimu tu za kusomea madigrii ya huku nje, madigrii ya theolojia, lakini kinachofanyika mbele za Mungu hakuna kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii elimu zetu. Mungu hajali sana usomi wetu. Mungu anajali sana tunapomtii na kutembea katika njia zake. Hata Roho Mtakatifu atadhihirika kwako kadiri unavyokuwa mtii wa neno lake au mtii mbele za nani? Mbele za Yesu Kristo. Lakini zaidi ya hapo, kwa kweli unapoteza muda. Kwa ndivyo hivyo ilivyo. Walinzi ni wachungaji. Wachungaji waliporuhusu kidogo kidogo, shetani anaweza kaleta wakala kanisani kwenu leo, amevaa nguo kama ni gauni au ni sketi iko juu ya magoti. Leo amekuja kama mgeni, ataenda kumsalimia mchungaji. Kesho anakuja na bahasha, kesho kutwa. Mchungaji anaweza akapigwa upofu, asikemee ile roho. Au akajipamba kama Yezebeli, asikemee ile roho. Ukaona ni kitu cha kawaida, atajibadilisha. La hasha. Hana Roho Mtakatifu huyo. Na lengo lake sio kuja kwa ajili ya Yesu. Wengine wanasema wengine wamejiingiza kwa siri ili tu kuupeleleza uhuru tulionao ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mawakala kabisa. Kwa hiyo atafika hapo, ataanza kuharibu vijana, ataanza kuharibu mabinti, mabinti atawaharibu kwa namna wataiga. Ukiona mchungaji si alinyamaza kimya, mbona walisuka mawigi alinyamaza kimya? Ah, mbona amechora nani tattoo amenyamaza kimya? Na wenyewe kidogo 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 wataenda kuiga, mwisho wa siku kanisa linakufa. Anaanzisha boyfriend humo ndani. Anaanza kufanya kinyume na taratibu za Injili. Unamwangalia tu basi, wengine nao wanajihalalishia ile dhambi. Tulikutana na kanisa moja na dada moja tulipokaa kwenye viongozi, akaanza kulaumu akasema kumbe sasa hivi na mimi ninaweza tu mwanaume akidhani huko nje nikaja naye kanisani na hata tukatangaza tu ndoa. Kulikuwa na mjadala kidogo kulingana na haya mambo jinsi yalivyo. Lakini ukweli ni kwamba mchungaji ndio mlezi, ndio mwangalizi wa kundi la mahali pamoja. Kwa hiyo au kiongozi kama ni nabii kama ni nani, Yule ambaye ndio kiongozi wa mahali yuko hapa kwa niaba ya Yesu Kristo kuzuia mbwa mwitu wasijiingize katikati ya kundi wakiwa wamevalia mavazi ya kondoo, awaone hao na kuwanyofoa haraka, wasije wakawaua kondoo au kuwabadilisha kondoo kuwa mbwa mwitu, hali wamewacha tu na mavazi ya kondoo. Lakini wakinyamaza na hao wanakuja kwa gia. Utaona anakuja mtu ni mfanyakazi ana mshahara mkubwa, na siku hizi kwa bahati mbaya shetani ameshawishi wachungaji waambie washirika waandike majina kwenye fungu la sadaka ya fungu la 10. Kwa anaingia pale ameandika fungu la 10 500,000. 500,000 inampiga upofu mchungaji, hawezi kumfukuza, hawezi kumwambia umekuja madhabahuni uchi, hawezi. Ujasiri unaondoka. Ujasiri ukishaondoka, ile dhambi, ile sumu ya huyo mmoja inaenea katikati ya madhabahu, na wengine wanahalalisha haraka sana. Mbona mchungaji ameona hajasema chochote? Ni sawa na binti amevaa vibaya toka nyumbani kwa wazazi wake, umekutana naye mtaani, wewe ukimwambia sasa, mbona baba mwenyewe na mama mwenyewe hawajaniambia kitu, hawezi kukusikiliza wewe. Ndicho ndio roho, jinsi roho ya kuzimu, roho ya upofu jinsi inavyoenea kwenye kwa mambo ya dhambi. Anajihakikishia kwamba kama mchungaji hajakataza basi sio tatizo. Kwa katika part 1 tuliangalia, tulisema kosa la kwanza ni makanisa kuruhusu roho ya Yezebeli kuingia madhabahuni. Yaani wanawake, siku hizi hata wanaume wameanza kujipamba. Wanaume na wenyewe wanavaa kacha, wanaume na wenyewe wamevaa vile vihereni, hata kama hawajatoboa masikio, wengine wanatoboa, wengine hawatoboi, lakini wanavesha vile vihereni, wengine wanavaa mikufu, wengine wanavaa vile vimisalaba vya mapambo. Zote hizo ni takataka za kuzimu. Mwili wa Mkristo unatakiwa usiwe na kitu chochote. Usiwe na kitu chochote. Asikwambie mtu si hii ni rozari, la hasha, sio vya Mungu. Sio vya Mungu. Kwa jambo la pili tulisema ni kanisa aliporithi mafundisho ya utatu. Nasema una jina la kuwa hai, ni kweli miongoni mwenu mwako nao watu wanaolishika jina langu, lakini bado unashika mafundisho ya Balaamu. Makanisa ya wokovu yakaanza kupokea mafundisho ya utatu mtakatifu kutoka kwenye dini. Sio Ukristo, ni upagani. Kwa kidogo kidogo kanisa linakabidhiwa kwa shetani. Na tumeeleza kwa kina part 2, fuatilia part 2 ya hivi ndivyo makanisa ya kweli yalivyoacha wokovu kweli ya Yesu Kristo na kuanza kuwa hekalu au safina ya Ibilisi. Lakini pia tukazungumza na kusherehekea Christmas. Kwa katika masomo yaliyotangulia, part iliyotangulia tumeeleza kwa kina. Lakini leo tutaendelea na kosa na jambo jingine ambalo makanisa ya wokovu yalivyoanza hayakuwa na hayo mambo. Ila kadiri ya nyakati zinavyoenda, shetani anapambana na kanisa bila kuchoka, anapanda pando moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Mwisho wa siku mkitazama, ya Mungu mliobaki nayo mawili, halafu ya shetani mnayo 7, jumla mnayo 10. Kama ilivyo wale wanaojinadi kuambia watu wao kwamba hii ndio kanisa la kweli la mitume na takatifu. Lichunguze vizuri. Lichunguze vizuri, na linatofautiana kabisa na kanisa la mitume lenyewe. Labda tu tena hata ndoa yenyewe ilibakiza na fundisho la kweli la ndoa, lakini pale unapohalalisha ushoga, manake ni kama vile mmenajisi ndoa. Mmenajisi ndoa. Kwa hiyo utakuta ukiangalia sana utakuta hakuna sasa, hata kama alikuwa anabakiza na fundisho moja la kweli, linanajisika sasa. Kwa hiyo unaweza ukajiona mmebaki na ya kwenu tu, sasa mmeachwa kabisa na hata harufu ya Mungu hamna kwenu, mmekuwa mali ya shetani na ni watainiwa wa moto wa jehanamu. Jambo jingine ambalo halikuwepo kwenye makanisa ya wokovu, lakini miaka 2000 kuja juu yalipokelewa na sasa hivi yanaonekana ni ya kawaida, ni pale makanisa yaliporuhusu staili za uchezaji, miondoko ya uchezaji kwenye sifa, kwenye mahubiri, hata madhabahuni pia, ya kishetani kuingia madhabahuni. Mmoja anaweza akasema, mmoja niliwahi kukutana naye mahali fulani, anasema we cheza, shetani hajanani chochote, vyote ni vya Mungu. Ni kweli, lakini tukumbuke Bwana Yesu alipofika akasema, akachukua sarafu ya fedha, akauliza hii ina muhuri wa nani? Wa Kaisari. Ni akauliza maswali kadhaa, alafu baadaye akamwambia mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo Ya Mungu. Kwa hiyo alivyozungumza ni kana kwamba ile ni mali na ni ya Kaisari, lakini ukweli ni kwamba kilichotumika kutengeneza ile sarafu ni mali ya Mungu, ila kwa kuwa Kaisari ameibinafsisha na watu wote wanatambua kwamba ni ya Kaisari, kwa hiyo inafanyika kuwa ya Kaisari kwa namna hiyo, kwa jinsi ya wizi. Ni kama leo hii, kwa mfano watu wa Tanzania wanajua rangi fulani ni ya rangi inatumika labda na chama cha CCM au Chadema. Kwa nini mtu anapoenda amepata hela yake anataka kushona suti asichukue vitambaa kama vile? Hachukui. Kwa nini anaepuka? Sio kwamba CCM ndio kutoka kuumbwa hiyo rangi ni ya CCM, la hasha, lakini anafahamu kwa kuwa hao wamebinafsisha, nikivaa nitafanana na CCM. Na ukweli ni kwamba ukivaa hata mtaani unajua huyu ni wa CCM. Ndivyo jinsi ilivyo. Hali kadhalika na mambo mengine jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo hata style, shetani alikuwa ni malaika wa sifa. Kwa hiyo anafahamu wanasifuje mbele za Mungu. Anafahamu ukisifuje unakuwa umejinajisi au umemkufuru Mungu. Kwa alipoporomoshwa akaja sasa akaanza kutumia zile nyimbo upande wa pili katika namna ya kumfanya mwanadamu wao yametenda dhambi. Ndio maana kwa mfano nyimbo za mapenzi hazitakiwi duniani. Ndio maana hakuna chuo cha kufundisha mapenzi. Ni vitu ambavyo wale watu wa elimu wanasema mtu anavipata automatic au intuitive knowledge, hufundishwi. Ndio maana hamna chuo cha mapenzi. Halafu tuulizane ni mwanamke gani mambo anayoyafanya na mume wake ndani yuko radhi kuyasikia mume wake anawaelezea vijana wenzake kijiweni. Ni nani huyu mwanamke mwenye hekima ambaye atafurahi? Ndivyo zilivyo nyimbo za mapenzi, hazitakiwi duniani, ni za shetani kwa sababu zinafundisha watoto wadogo kuingia kwenye zinaa, zinahamasisha ushoga, zinahamasisha zinaa. Siku hizi watu wanaambia sisi ni yani zinahamasisha watu wasioe na vitu vingine vingi. Ndio kazi zake. Kwa hiyo nyimbo zingekuwa za Mungu zingeangalia kusudi la Mungu. Paulo anasema mngeweza kukaa kama mimi sawa, lakini kwa kuwa nawafahamu jinsi mlivyo na mimi nimepewa tu kibali, basi na kila mmoja awe na mke wake. Ndio agizo. Maana hata wale waliosema tunamwiga Yesu, angalia wanachokifanya. Kila mmoja na awe shahidi. Kwa hiyo hizi style za uchezaji, tutakuta si mwingine anacheza anasema ni snake style, anafanya tu mikono namna hii. Hizi utazikuta kwenye sifa, kuna waimbaji binafsi pia wanapenda sana. Hizi ni style za kobla, ni style za zinafahamika kuzimu, au style za kurap, ni style zote za kipepo. Ziko nyingi sana za kuzimu, sio mtaalamu wa muziki, lakini ninakumbusha ziko nyingi za shetani. Style zile anasema ni za kushake, ni za kuzimu. Kuna na dada moja anasema mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, na watu wana sasa. Nilipo bahati nzuri nilikuwasimamia vijana wa CASFETA muda kadhaa, na mkurugenzi wangu alikuwa anaitwa mpaka sasa hivi yuko Mwanza kihuduma kikazi, Mr. Hekela. Wale watoto kwa kweli kwa miaka niliyokuwa nimekaa nao ni kwamba wengi ni wale tu waliozaliwa wamekuta baba yuko kwenye kanisa la wokovu na mama. Kwa hiyo wao kwa akili zao hawajaona uthamani wa wokovu kwa sababu hawajawahi kukumbwa, kutandikwa na shetani. Kwa hiyo wao wokovu kwao ni dini tu, hauna thamani sana, yani hawajui uthamani wake. Kwa hiyo tukiwa nao kwenye makambi ya CASFETA, tukijisahau kidogo tu, tukitoka nje, wakibaki wao wanaanza kusebeneka, kucheza zile nyimbo. Yani nyimbo ni hizi hizi, lakini wao wanacheza kama vile kwenye makumbi ya disco ya Ibilisi. Tulipojaribu kuwafikiria inaonekana kumbe wanafidia, si wanaona wakienda kule hadharani wazazi watawahoji na walezi na wachungaji watawahoji. Sasa wanaamua yale ya kule kuyabeba kwenye ufahamu na kuja kuya practice hapa kwenye hizi nyimbo hizi ambazo nyinyi mnasema mnamsifu Yesu. Ndani ya mtumishi Katekela anasema sauti ni ya Esau, kama ilivyo ni sauti ni ya Esau, lakini mwili mbona ni sauti ni ya mwili sawa, baada ya kuniwekea ngozi mwili sawa, lakini sauti. Kwa hiyo unafikiri unamsifu Mungu, lakini unamsifu shetani kupitia yale maneno unasema ni Yesu. Na sio kila nyimbo ambazo zimemtaja Yesu ni nyimbo za Injili, hapana. Kwa nyimbo zote za kurap, nyimbo za reggae, si unaona sasa hivi wasanii wanawaalika watu wa duniani, wanachangamana nao, zote ni za kuzimu. Wanacheza katika mauno, nyimbo zote za kuzimu. Wamevaa nguo migongo wazi, si wengine wanaonesha matiti, zote ni za kuzimu. Ziko nyingi hizo za ishara ishara za kipepo, zote ni za kuzimu. Lakini pia kuna makanisa haya yameruhusu wacheza show.
Vijana wanacheza show, wanafika na suruali zilizotobolewa magotini, zimetobolewa kwenye magoti, zimetolewa, ndio wanamsifu Mungu madhabahuni leo. Wanacheza staili zile za kina Michael Jackson. Sio Mungu, ni Yezebel, ni Lucifer anasifiwa leo madhabahuni. Na ni makanisa mengi yanaandaa vijana wa show. Kukiwa na ndoa wanaruhusu show, kukiwa sana tukio fulani wanaruhusu show. Hapana, tusio kama Ulaya. Ulaya imekufa. Kwa hiyo leo wakitaka kufanya ibada wanawalika wana muziki, wana nini, watu wawili watatu angalau waende ibadani. La hasha, la hasha. Tukitaka kanisa lirudi, turudi kwenye uamsho wa kweli, sio uamsho wa kisasa, uamsho wa kibirisi birisi. La hasha. Uamsho wa kweli ni kumruhusu Roho Mtakatifu afanye operation. Hatuna madrama, lakini kama vile Walawi walivyoimba wakafika kilele cha uimbaji, hata uso wa Mungu ukafunika hekalu, makuhani hawakuweza kuendelea na kazi zao. Ndio tunatamani turudi kwenye hiyo nafasi kwa kutumia hata vinanda vyetu vya nyuzi 10. Drum nyingine nyingi, mapigo ni ya ibilisi leo yako makanisani. Angalia wapiga ngoma walivyo, angalia waimbaji. Kila mtu anafanana na kazi yake. Angalia, anasawili kazi yake. Nafikiri hata ukitembea tu mtaani, mtazamo mwingine unasema yule bila shaka ni mwalimu. Yule ni NMB yule, anafanya kazi benki. Yule, yani unafika mahali kwa kweli kama ni muuza mkaa unafanana na mkaa. Mdoto unaonekana wewe umebuka mkaa. Kama wewe ni kazi yako ndio jina lako na unafanana nayo. Mtu wa gereji hakosi kuwa na oil mikononi. Oil manguo yake yote ni hivyo. Anafanana na kazi yake. Kwa hiyo ndivyo haya makanisa. Niliwahi kutoa ushuhuda, tulikuwa kanisa moja Dodoma na walikuja vijana wa kucheza show, na alikuwa na kiongozi aliyewaandaa ni dada yangu, dada Milka, sijui sasa hivi yuko wapi. Tukawa tumezungumza vitu vingi sana, lakini baadaye maneno magumu yakazungumzwa, na mimi bahati mbaya au bahati nzuri, Mungu anisame, nikatoa pia maneno magumu kidogo. Nikamwambia hii roho mlioipanda leo madhabahuni, ninawapeni miezi 3 tuje tuvune tuone tutakachokipanda hapa. Kweli miezi 3 haikupita, kulikuwa na matukio sio ya ushuhuda yaliyoendelea miongoni mwa wale vijana wacheza show. Kwa hiyo naomba nisisitize tena, hivi vikosi vya kucheza show, sio chura na rukaruka, sio hawa vijana wana dance, wana nani rap madhabahuni. Hiyo ni roho ya Lucifer, haistahili kuchezwa wala kusikika, hata miziki yake, hata beat zile za kipepo kusikika kwenye chombo cha muziki kanisani ni makufuru. Hata wewe Mkristo unapofunga ndoa hakikisha haupigi muda muhimu wimbo wa shetani, kwa sababu mapigo ya nyimbo za kishetani zinapopigwa mapepo toka kuzimu yanakuwa yamekaribishwa. Niliwahi kutoa ushuhuda, tulikuwa katika kanisa moja Songea mjini, kanisa linaitwa Galilaya. Mwaka fulani kipindi hicho kulikuwa na shule moja, hii shule ina form 1 hadi form 6, iko maeneo ya Mshangano. Watoto walikuwa wanapagawa mapepo alafu wanacheza. Baadaye ile ikabidi wanafunzi warudishwe, na mmoja kati ya wanafunzi waliorudishwa ni mwanafunzi tulikuwa anaabudu hapo kanisani. Kwa walipofika wakati wa ibada na maombi, akaanguka na mapepo akaanza kupiga kelele. Baadaye tuliposogea kumwekea mikono, mapepo akaanza kutucheka. Sababu Wakristo tunawashangaa sana, mmetukaribisha wenyewe halafu mmefika leo hii mnatufukuza. Tukamhoji tumewakaribishaje? Akasema mnavyo hizi staili za kiduku ndio staili zetu sisi tunazomchezea Lucifer. Aha, na tulipopeleza walisema kwenye ile shule wanafunzi walikuwa wakipagawa mapepo, kulikuwa na mti sio ni katikati ya shule au ni nyuma ya shule, walikuwa wanaenda wanacheza kiduku huku wanauzunguka ule mti, kama vile wanavyofanya leo watu makanisani, wanasema sebe na la Yesu. La hasha, Yesu sio mcheza kiduku. Kwa hiyo tunakusihi sana kanisa la Yesu Kristo. Biblia inasema msifuni Bwana kwa akili. Kwa akili. Msitudanganye kwamba Yesu Daudi aliruka mpaka nguo zilivuka. Hapana, si kweli. Piga picha wewe leo umevaa kanzu kama vile wale wa kidini wanavyovaa au Muislamu alivyovaa, ndani amevaa suruali amefunga na mkanda kama vile wale makuhani walivyoambiwa wavae. Kasoma kitabu cha Walawi, soma pia na kitabu cha Kutoka, walivyoambiwa wavae. Umevaa mkanda kiunoni, suruali, nguo inavulikaje? Ila ilikuwa ni desturi mfalme asionyeshe eneo hili ambalo linatawaliwa na socks isionekane wazi. Kwa hiyo aliporuka na kucheza Daudi hadi kanzu ilipofika hiyo eneo kuwa wazi, ndipo Miriam akasema imekuwaje leo mfalme nani hadi nguo zimemvuka.
Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba cheza kama utacheza tena, cheka katika mauno si mpaka chini mpaka la hasha, la hasha, la hasha. Tunafukuza uwepo wa Mungu, tunamkaribisha shetani, na ndio maana leo Wakristo wengi ni wazinzi tu kama wazinzi wengine, ni walevi kama walevi wengine. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya kiroho imekwisha kwa yale mambo madogo madogo tuliyoyaruhusu. Sio ni kacha, sio ni mapambo yale shingoni, sio ni mitindo ya kidunia, mavazi, kila kitu, kwa sababu kila roho unayoiona lina pepo ndani yake. Huyo pepo anapofika na kukalia, ananyonya nguvu ya kiroho. Kwa mwisho wa siku unabaki tu Mkristo jina. Jambo jingine ni pale makanisa yaliporuhusu michango madhabahuni. Tulijifunza sana katika masomo yaliyotangulia, tumesema Mkristo usiendelee tena kuchangishwa madhabahuni. Michango sio kusudi la Mungu, wala kuandika majina kwenye sadaka sio kusudi la Mungu. Mungu anapokea sadaka ile tu ambayo mtu ameitoa kwa moyo wa kupenda. Rejea yale masomo tumeeleza kwa kina. Mmoja akauliza kwenye zile video kwamba kama tunataka kujenga ujenzi wa kanisa unakuwaje? Rejea Agano la Kale, wale makuhani akina Musa, akina Joshua, akina nani walipotaka kujenga, mfano ukisoma Kutoka sura 25, Mungu mwenyewe anawaambia kawaambie watu hawa, yule tu ambaye moyo wake unapenda kunitolea ndio mtakaye chukua dhahabu kwake, na wengine vifaa kulingana na kila mmoja alichonacho, lakini atoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ukisoma pia Nyakati wa Kwanza sura 29 utaona vizuri Bwana Daudi akaanza akatoa nani yake, halafu kila mmoja wakatoa, kila mmoja mwishoni wanaomba maombi ya kushukuru, anasema kila mmoja ametoa kwa moyo wake wa kupenda. Hakukuwa na kuandikana majina. Unaposema wote tunatoa shilingi 100,000 moja kwa ajili ya ujenzi, kuna mwingine ni muuza china hapo ndani, kuna mwingine anafanya kazi benki, 100,000 ni change tu, anatumia tu wiki moja. Sasa unaposema tutoe shilingi constant, huu ndio mchango, hiyo sio sadaka. Sadaka ya changizo ipo, lakini na yenyewe ili itwe sadaka haina kiasi maalum. Kiasi cha sadaka ni kwa kadri ya upendo wako kwa Mungu wako. Ndio maana unaweza ukatoa mwingine wote mnapata kipato sawa, lakini mwingine anatoa shilingi hela nyingi, mwingine kidogo. Kwa nini? Inategemea na upendo wako kwa Mungu wako, vile unavyomwamini Mungu wako. Halafu na kigezo kingine tulisema sadaka yako ili isigeuke kuwa mavi ya kupakwa kwenye uso wako, sawa sawa na Malaki sura ya 2. Tukasema iendane na kadiri Mungu alivyokubariki. Maana anasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Kwa hata kama humpendi Mungu, umebarikiwa, basi usitoe ka 200, usitoe ka 500, itageuka kuwa kinyesi cha kupakwa kwenye uso wako, sawa sawa na Malaki sura ile ya 2. Kwa hiyo kiwango cha sadaka chako pia kiendane na upendo wako kwa Mungu, kinaonesha unampendaje Mungu, unamheshimuje Mungu. Hata marafiki zako wakiwa watatu wanne wakikuletea kadi za harusi, huwachangii wote sawa. Unayempenda zaidi unajitoa kwake zaidi. Lakini michango ni roho ya Lucifer imeingia. Lengo la mpango mkakati wa kuzimu ni kuzuia watu wasiingie makanisani, na amefanikisha. Leo watu wengi anaweza toka Jumatatu amekaa nyumbani kwake, serikali hajasikia mchango wote serikalini, lakini inapofika tu Ijumaa, Jumamosi, siku moja kabla ya ibada, shetani anaanza kumhubiria habari ya michango iliyotangazwa juzi. Unakumbuka mzee wa kanisa alitangaza 50,000 ya ujenzi, huna, na utaenda kufanyaje wakati huna? Angalia wenzako wana desturi ya kuandika majina wasiotoa. Utasema nini? Watakukalisha kikao. Mtu anakosa ile shauku ya ibada. Leo furaha ya ibada hamna. Sehemu nyingine watu wanafika, hey, sasa ni muda wa matangazo, watu wanaondoka. Shemasi, funga milango. Tumefika hicho kiwango wa Kristo? La hasha. Michango, hamna kitu kinachomchukiza Mungu makanisani kama michango, kwa sababu Yesu alisema hii itaitwa nyumba ya sala, lakini leo makanisa yamegeuka kuwa pango la wanyang'anyi. Mtu akienda kanisani na shilingi 50,000 anashangaa, ha, yote imeisha, na amebaki na ahadi kama shilingi 30,000. Mwingine ambaye hakuwa nayo hajatoa kila mchango huu, yeye alibaki amenyamaza. Mchango huu wenzake wanatoa, yeye amebaki. Anavunjika moyo mpaka mwisho wa siku anajiona yeye hajaokoka, anaacha ibada. Na wengi leo tumetengeneza mayatima wengi kwa sababu hiyo. Naomba nikusihi sana wewe mchungaji, kasome Ezekieli 35 na 37. Soma vizuri sana. Soma vizuri mno. Lakini pia Yesu Kristo anasema ole wake mtu anayemkosesha mmoja wa wadogo hawa ambao mimi nimewafia msalabani kwa ajili ya wokovu wao, kwa sababu ya kipande cha mkate. Usiharibu kazi ya Mungu. Heri yako ungefungwa jiwe kubwa ukatupwa katikati ya bahari, lakini kwa sababu ya suti yako Sababu ya wamama wanachanga mchango, tununue TV ya mchungaji. Leo mpaka watu wanaacha wokovu. Tazama wanavyokamuana, mpaka mwingine anauza Chinese, anakusanya kila kitu, watoto wanamtukana, yeye anakusanya anaenda kununua TV ya mchungaji. La hasha, la hasha, la hasha. Kwa hiyo kanisa la kweli halitakuwa na michango. Katika video hizo tangulia tulitofautisha kati ya sadaka ya changizo na michango. Kwa ukisema tu sadaka yenyewe ni hivyo, inatolewa kwa siri. Yaani tunajenga kanisa. Jamani, kanisa letu linahitaji milioni 10. Kwa kila mmoja, kama walivyotangaza makuhani, kila mmoja ajiweke wakfu mwenyewe kwa Bwana. Tangaza mapema wewe mchungaji. Toa mpango kazi mapema. Kwa kila mmoja kwa kadiri ya kupenda aende akajiandae kwa ajili ya kumjengea Bwana nini? Madhabahu. Kwa hiyo muda unapofika kila mmoja anakuja anajitoa mwenyewe. Tumekusanya, imehesabiwa, imeonekana ni milioni 5. Wapendwa, tumefanikisha nusu ya lengo letu. Kwa hiyo tunapeana mwezi mmoja, mwezi utakaofuata tutakuwa tena na nini, na sadaka ya changizo, na kila mmoja hataandika jina. Yote itawekwa kwenye chombo cha sadaka, kila mmoja atatoa. Mwenye dhahabu atatoa, mwenye fedha atatoa, mwenye nguzo atatoa, mwenye simenti atatoa, ujenzi utafanyika. Jambo jingine ambalo limemfukuza Mungu kwenye makanisa ambayo ndio yaliyobeba injili ya wokovu hata sasa, lakini anaenda kupoteza hiyo mamlaka, na Mungu ataenda kuinua makundi madogo kwa ajili ya kuibeba injili ya kweli, na ndio hawa wanasema haoni aibu kuitwa baba na watu wachache. Pale makanisa yalipokubali ubatizo wa kuzimu. Nazungumza ubatizo wa visima. Ubatizo wa Mungu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ule wa visima. Yaani kinachimbwa kisima hapo kanisani, kwa tunajaza maji kwa bomba na mtu anaingia hapo anabatizwa. Huo ni ubatizo wa kuzimu. Tumeuzungumza sana katika video zilizotangulia. Ubatizo wa kweli ni ule wa Yohana Mbatizaji. Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo wa mtu aliyeamini akatubu na kumpokea Yesu Kristo ndio huyu mwenye sifa ya kubatizwa. Na anabatizwaje? Habatizwi kwa kumwagiwa maji utosini. Wale wote waliobatizwa kwa kumwagiwa maji utosini, jina lako halimo kwenye kitabu cha uzima. Kiroho mbele za Mungu hujawahi kubatizwa, kwa sababu ubatizo ni agano kati ya wewe mwanadamu na Mungu ambaye kwa ubatizo wake umebatizwa. Kwa ubatizo huo Yesu alitufundisha katika Mathayo 21:25, ni kuna ubatizo wa mbinguni na ubatizo wa kuzimu. Sasa batizo za kuzimu ndio hizi zilizo kinyume na Biblia, yani walizojitungia wanadamu, wamefunuliwa na shetani kwenye ulimwengu wa roho na wakazileta. Kwa ubatizo wa kikombe, ubatizo wa visima, sio wengine utaona ni mchungaji anawaosha mabinti sio kwenye masimtenki hapo kanisani, sio kwenye kisima, sio swimming pool. Hizo ni batizo za kuzimu. Au wengine wanatandikwa bakora, wanaambia umebatizwa. Hizo ni batizo za kuzimu. Wengine wanapewa ka plot ka square mita moja, nyasi mbichi ule kama nyasi mbuzi, unaambia umebatizwa. Au mwingine anashikiwa mishumaa, au wengine vitambaa vyeupe, au wengine mwenge, au wengine bakora, au wengine unalala chini, mchungaji wako anapita na anawakanyaga. Batizo hizo, au wa watoto wadogo. Kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, naongea kwa habari ya wewe. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Ukiamua kuuliza wenzako uliza, lakini mwalimu wa kweli atakayekupa majibu mazuri ni Roho Mtakatifu. Muulize yeye akufunulie. Ubatizo wa watoto wadogo sio ubatizo. Haujabatizwa kwa mujibu wa Biblia. Jina lako kwenye kitabu cha uzima halipo. Heri yako mtu yule ambaye ataamini ujumbe huu sasa na akafanya mabadiliko. Jambo la kwa hiyo ubatizo, maji yakishawekwa kisimani, kitaalamu inaitwa ni maji mfu, hata kama mtu anazamishwa. Alafu pia kisima, Ibilisi ameanzisha kisima ambacho anawabatiza, anafunga agano. Isaya 29, wale watu ambao dunia inaonekana ni maarufu, lakini wamepata umaarufu wao kwa nguvu za giza. Ndio maana Zaburi ya 84 mstari wa 3 kuendelea anasema heri yake mtu ambaye nguvu zake zimetoka kwa Bwana. Kwa hiyo kuna watu leo duniani ambao nguvu zao hazijatoka kwa Mungu aliye hai, zimetoka kwa shetani. Kwa hiyo wanapenda kuomba nguvu, shetani anawapa mikataba. Moja kati ya mikataba ni kuwazamisha kwenye nini? Kwenye kisima cha damu kwa ajili ya maagano, kwamba wakikiuka wawe hata kuuawa. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya hati miliki. Kwa hiyo watu waliobatizwa kwenye kisima, wewe hujabatizwa, hata kama ni kanisa la wokovu, ninakusii kabatizwe upya. Ukiona mchungaji anakataa na umeng'ang'ania huu ubatizo, ondoka.
Ondoka. Bwana atakupa akili katika kila jambo ikiwa tu na shauku ya kumtafuta yeye. Halafu jambo jingine pia ambalo ni chukizo mbele za Mungu ni pale kanisa la kweli liliporuhusu wanawake kuwa wachungaji. Kwa mujibu wa Biblia, wewe soma Biblia yako vizuri. Soma hata waraka kwa Timotheo wa kwanza, wa pili. Biblia imekataza kabisa mwanamke kuwa ya msimamizi wa madhabahu. Toka Agano la Kale hata Agano Jipya. Kusema nitamwagia roho yangu mabinti zenu, haijalishi. Ndio maana manabii wapo. Yaani mwanamke anaweza kawa huduma zote isipokuwa uchungaji, kwa maana ya kusimama kwenye madhabahu katikati ya ibada ya kusanyiko kuu. Lakini madhabahu naenda kuhubiri mikutano, uinjilisi, unabii, kila kitu. Lakini tu Biblia inasema anapokuwa anatoa unabii, ikiwa anahubiri, anashuhudia, basi afunikwe kichwa. Afunike kichwa chake na atakuwa yuko sawa kabisa machoni pa Mungu. Kwa hiyo hata askofu, nasema mtu akitaka cheo cha askofu anataka kazi nzuri, lakini awe ni mume wa mke mmoja. Nasema hata mashemasi nao vile vile wawe ni waume wa mke mmoja na wanaoweza kuzitunza familia zao. Lakini pia ukisoma anasema nataka wanaume, Timotheo wa kwanza sura ya 3, nataka wanaume wasalishe kwa kuinua mikono kila mahali, wakiinua mikono yao pasipo hila wala nini wala mawaa. Kwa hiyo hakuna mahali. Na wewe naomba niongee na wewe mwanamke ambaye leo umekuwa mchungaji. Kuna mara mbili, endelea. Mungu atahukumu kwa haki. Vinginevyo badilisha leo. Badilisha leo. Mungu hakatazi kumtumikia, lakini alichokisema anataka ukitii. Jambo kwa hiyo hilo naomba tutalieleza kwa upana wake. Je, mwanamke anatakiwa kuwa kumuongoza mwanaume? Tutalizungumza kwa upana wake, lakini sasa hivi tuseme kwamba mwanamke hatakiwi kuwa mchungaji. Sasa na wewe mshirika ulio katika kanisa ambalo mchungaji ni mwanamke, umepata hasara. Sio kwa sababu wewe ni mzinzi, ni mlevi, la hasha, lakini utaenda mbinguni kwa sababu umekosa maarifa. Mungu ametoa neno lake, lakini wewe umeenda kinyume na neno lake. Kwa hiyo umeanguka katika kosa la mtu mwingine. Kosa jingine, jambo jingine pia ambalo limepelekea kanisa la wokovu liufukuze uso wa Mungu na kubaki kuwa kanisa tu, makanisa jina, kama ilivyo tu dini tu kama dini. Ni pale waliporuhusu wanawake kuvaa suruali katika maisha yao ya kawaida, lakini pia hata madhabahuni, pamoja na kuabudu au kufanya jambo la kiibada pasipo kufunika vichwa vyao. Katika somo lililotangulia tulisisitiza sana mwanamke kuvaa suruali ni kuwa uchi. Sasa basi mwili wa Mkristo, mwanaume au mwanamke ni hekalu, yani Roho Mtakatifu anatakiwa akae ndani yake. Sasa hekalu halitakiwi linajisike. Lakini vile vile mwanamke anapoenda kanisani sasa. Kwa hiyo ukiwa nje mwanamke unatembea umevaa suruali, maana unatembea uchi uko nje. Lakini pale unapoenda, kwa hiyo unapovaa suruali mtaani unakuwa umetembea uchi mtaani. Lakini unapovaa suruali ukaenda ukaingia kanisani, manake umeenda uchi madhabahuni. Ukweli ni kwamba umeenda kunajisi hekalu la Mungu wako. Kwa hiyo adhabu yako ni kuu. Lakini leo makanisa yamenyamaza tena, nawaambia mnapokuja kwenye mikesha kwa sababu kuna baridi, basi vaeni suruali, kitu ambacho ni kosa. Vae nguo zao zile zile, lakini kama kuna nguo nzito za kuzuia baridi basi zivaliwe. Lakini suruali, unapovaa suruali ni kuwa uchi mbele za Mungu, na unapokuwa uchi tena umeenda mahekaluni, basi ni kama vile mchawi ameenda kuloga mahali. Kwa hiyo Mungu, uso wa Mungu, Mungu hawi na furaha na hilo kusanyiko. Na kama hiyo dhambi imeruhusiwa na madhabahu, basi Mungu anayo sababu ya kuliacha hilo kanisa, na mkabaki wenyewe mnapiga kelele mkijifariji kwamba tunaenda mbinguni, kumbe tumekwisha kuachwa siku nyingi. Kwa hiyo hayo baadhi ya mambo na mengine mengi ni mifano ya mambo ambayo kanisa leo limeacha, limeyapuuza. Kwa mfano Wa mwanamke, Biblia inasema, je, ninyi wenyewe hamuoni ya kwamba haimpendezi mwanamke amuombe Mungu hajafunika kichwa? Lakini leo kanisa nasema damu Yesu inatufunika. Hapana, ni shetani na hayo mambo yameharibika wakati gani? Yameharibika kama somo letu la mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia. Ni miaka ya hivi karibuni baada ya shetani kufanikisha kupeleka mafundisho potofu kwenye baadhi ya vyuo vya theolojia na kuandaa wachungaji walioharibiwa akili. Kwa hiyo wakaenda wakahalalisha kila kitu. Leo hii hakuna tena utofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu wa mataifa. Lakini Bwana anataka kuwe na tofauti kati ya watu wake na watu wa Ibilisi. Kwa naomba nikusihi sana uwe mpendwa ambaye unampenda Yesu Kristo sana, lakini unaona haya mambo yanaingia makanisani na pengine yameshakwisha kuliteka kabisa kanisa lenu. Basi kwa kupitia video hii unaweza ukashare kwa hekima sana na wale wahusika ambao wanaweza wakaondoa hivyo vitu madhabahuni ili uso wa Bwana upate kurejea tena. Lakini kadiri unavyozidi kukalia kimya, wengine siku hizi wanavaa misalaba. Unaona kama walivyosema nabii, si wengine wanasema makanisa wanavaa misalaba, wanaanza kurudi taratibu. Hapana, hapana, msalaba aliyotuambia Yesu tuvae sio wa kuvaa mwilini. Mwili, elewa tu jambo moja, mwili wa Mkristo unatakiwa usiwe na kitu chochote, sio hereni, sio cheni au kacha au pambo la aina yoyote, la hasha. Uwe usiwe na kitu chochote. Hasa wanawake, kumjua huyu mwanamke Mkristo aliyeokoka na atakayeingia mbinguni, yule ambaye ukimwangalia ni kama vile mwanafunzi wa shule. Tena shule nyingine wameruhusu hata kusuka nywele. Shule nyingine ambazo wanataka kusimamia taaluma peke yake, mwanafunzi ananyoa, hata kama ni msichana anaweka nywele zake fupi, hafungi sijui hereni, sijui kupaka kucha rangi, yani ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo huyu ndio mwanamke ambaye anaenda mbinguni. So tulisoma Timotheo anasema kujipamba kwenu kuwe kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo yule anajipamba kwa rohoni anajipambaje? Anasema kwa uvumilivu, upendo, utu wema, fadhili. Ametaja pale mapambo ya mwanamke mcha Mungu ambaye huyu ndio ataingia mbinguni. Lakini sio wale wanaojipamba kwa nje. Ukikutana na mwanamke amejipamba, sio ameweka, amepaka midomo yake rangi, sio amewekea makope ya bandia, kucha za bandia, sio masikioni mwake ametoboa masikio, amevaa hereni, sio amevaa cheni shingoni, sio ana makacha mikononi mwake, huyo anaimba kwa hata kama ni mama mchungaji, hata ni mwinjilisti, anapoteza muda, haingii mbinguni. Kasome Ezekieli 7, 17 mstari wake wa 19. Anasema siku ile utachomoa hereni masikioni mwako na kuitupa. Sasa hivi shetani amekutengenezea iwe ni pambo, lakini wakati huo utagundua kwamba ni unajisi. Mungu aliumba haya madini kwa ajili hiyo. Ezekieli inaeleza vizuri. Bwana aliumba uthamani wa madini kwa ajili yani ni ya enzi yake, lakini sisi tukafanya kuwa kwazo la nini na chukizo katika njia, tukafanya kuwa mapambo, machukizo, vinyago. Kwa hiyo siku ile utaitupa hiyo hereni, utaitupa katika ile njia kuu, lakini utakuwa umechelewa sana. Katika Isaya 35 anasema na kutakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa ni njia ya utakatifu. Anaendelea kufundisha hapo. Kwa naomba nikusihi sana mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Hayo mambo yote unaweza kaona ni madogo sana, lakini ndio yanayoondoa utukufu wa Mungu katika kanisa lake la wokovu. Shetani ni mjanja sana, haji mara moja, anakuja kidogo kidogo sana. Anakuja kupitia vitu vidogo vidogo vidogo, unaweza kuona ni vidogo, lakini baada ya muda uso wa Mungu unakuwa umewacha kabisa, na tayari mnakuwa mmeshatekwa na kuwa mali ya shetani. Kwa hiyo hakikisheni wewe ambao unatamani kwenda mbinguni, haya mambo tuliyojifunza hapa yanaondoka katika pale unapoabudu. Ikiwa haiwezekani kuyaondoa, basi ondoka wewe, kama vile Wakorinto wa pili sura ya 16 inavyoeleza. Sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Sasa usifungiwe nira pamoja na asiyeamini. Unasema mbona amemwamini Yesu? Ikiwa haiko tayari kuachana na mapambo, huyo haja, yani anasema amemwamini kwa mdomo tu, lakini matendo yake yako tofauti. Ikiwa mtu anatangaza leo ushoga alafu mnasema eti anamwamini ni Mkristo. Imani yake iko wapi? Kama matendo yake yanapingana hata na neno la Mungu. Huyu sio Mkristo, ila amejificha kwenye vazi La Ukristo, ila siku ile ya hukumu ndio mambo yote yatawekwa hadharani. Sasa wewe ambaye unatamani mbingu, usisubiri kusubiri hadi siku ya hukumu. Tengeneza sasa. Ni maonyo haya Bwana analeta kwako, fanyia kazi. Heri yake mtu yule ambaye ataifanyia kazi sauti ya maonyo haya ambayo Roho wa Bwana na Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu amekufanya uwe hai machoni pa nchi hata sasa, ili ufikiwe na ujumbe huu, ili ubadilishe njia zako. Pengine ulifikiri ni Mkristo unaenda mbinguni, lakini kwa kufanya mambo kadha wa kadha ulikuwa haustahili tena kwenda mbinguni. Lakini kwa ujumbe huu badilika sasa, rejea, rejea, rudi ili tupate kutubu na kutengeneza njia zetu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika channel yetu inaitwa Goshen 1 Injili na Ushuhuda TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi sana subscribe kwa kugusa alama ya kengele au neno lililoandikwa subscribe. Hapo utakuwa umeungana nasi kwa unapoleta ujumbe ambao Bwana anatupa, unakuwa unapofungua tu simu yako kama ina MB uko umefungua mtandao, basi utakuwa unaipata hiyo video moja kwa moja, hautapata tena na ugumu wa kwanza tena kutafuta kukumbuka inaitwaje. Message zitakuwa zinakujia moja kwa moja. Na ninakusihi sana, ikiwa mafundisho haya yamekujenga na unatamani ndugu zako wabadilike, unatamani kanisa libadilike, basi usikose kushare kwa watu wengi uwezavyo. Kama unavyoweza kushare habari nyingine, ratiba za kazini na mipango na vitu vingine. Wengine wanashabiki wa mipira ambao na yenyewe pia ni moja kati ya mpango wa kuzimu. Tutaenda, naomba usubscribe, tutaenda kuzungumzia tukishamaliza huu ujumbe. Kwa hiyo tutaendelea, tutajifunza vitu vingi na vitu vingi Bwana ametupa kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa lake Yesu Kristo. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika channel hii, subscribe, lakini usikose kulike na kushare kwa rafiki zako wengi iwezekanavyo, ili ujumbe huu usiusikilize peke yako. Maana Bwana anasema wengine waokoeni kama vile kunyakua kitu kilichoanguka katika moto. Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi hai, Bwana akupe macho rohoni na masikio rohoni, ukapate kusikia sauti yake zaidi na zaidi na kubadilisha njia zako, ukatoke katika njia ya mauti ielekayo jehanamu ya moto na ukaanza sasa kutembea katika njia ya uzima ielekayo Sayuni. Bwana akubariki. Shalom, shalom.